Mimi sio mhubiri. Karibu mhubiri wetu wa pili, tumpigie makofi mama yetu, Mama Rose Mgetha. Mama Rose Mgetha, Mama Rose Mgetha, karibu madhabahu.
Bwana asifiwe. Ilikuwa nzuri. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa kweli ukikaa ukisikia injili ni tamu. Bwana asifiwe. Halafu injili ina wenyewe. Bwana asifiwe. Unavyoona watu wamekaa barazani kwenye mpira pale kwenye TV, angalia, akafanya hivi, akafanya. Yaani wale ni washabiki wa mpira. Sasa injili ina washabiki wake. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki sana. Na mimi nimepata kitu. Bwana asifiwe. Jamani, wimbo ameshaimba Mwakibete. Bwana asifiwe. Najua wimbo unasawazisha yale matangazo tangazo ni nini, alafu na kuweka sawa kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mwakibete ameshaimba. Bwana asifiwe sana. Kwanza mimi niseme hofu ni kitendo. Bwana asifiwe. Hofu ni tabia. Bwana asifiwe. Na hofu ni roho. Bwana asifiwe sana. Kuna hofu ambayo inaletwa na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Yaani unaweza ukapata hofu ambayo imeletwa na wanadamu. Wakati mwingine unaona mtu fulani amekuzidi kihuduma, amekuzidi kiuchumi, amekuzidi kielimu, amekuzidi, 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 unapata hofu. Ile hofu imeletwa na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, hofu ni kitu kibaya. Hofu ni ugonjwa. Hofu inaua, inaleta mauti. Bwana asifiwe sana. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wake ni wa 24. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24, Bwana anasema, ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Bwana asifiwe sana. Samueli aliogopa watu. Alikuwa ana maelekezo ya Mungu, alikuwa ana utaratibu kama alivyosema mtumishi wa Bwana wa Mungu, lakini akawaogopa watu, akaacha maagizo ya watu, akamkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Usifuate maagizo ya watu ukamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hofu wapendwa, inakaa moyoni. Iwe hofu ya Mungu, iwe hofu ya wanadamu. Kuna hofu ambayo analeta shetani na mapepo, anakuletea hofu fulani, inakaa moyoni. Na hofu ya Mungu pia inakaa moyoni. Bwana asifiwe. Kadhalika wokovu ni wa moyoni. Mpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi sura ya 53 mstari wa 5, anasema hofu na tetemeko ziliniijia na hofu kubwa imenifukiza. Bwana atuhurumie sana. Bwana atusaidie. Kuna hofu nyingine ambayo inaletwa na maisha. Maisha hayaendi sawa, hakuna ada za watoto, uchumi haueleweki, moyo wa mtu unaweza ukajaa hofu. Mungu atuhurumie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kisoma Yeremia sura ya 48 mstari wa Yeremia, sorry, Ayubu kwa sura ya 15 mstari wa 24. Ayubu 15:24 anasema mateso na dhiki hutia hofu.
Ayubu 15:24, mateso na hofu hutia, mateso na dhiki hutia hofu. Mtu anapopita kwenye majaribu makubwa, kwenye misukosuko mingi, kwenye shida nyingi, anakuwa mtu wa hofu. Bwana asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba hatukupokea roho ya hofu iletayo utumwa. Aliyeokoka amepokea roho ya ujasiri, roho ya gumegume kama simba. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hofu mpendwa ya Mungu, kwanza anamcha Mungu, anapenda neno. Bwana asifiwe. Anaheshima, kama alivyosema Mtume Mungu, anaheshimu watu. Bwana asifiwe. Ni mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Katika mambo ambayo si ya kimungu anasema hapana, hapana, hili hapana. Hofu sio kila kitu kusema ndio. Hiyo sio hofu ya Mungu wapendwa. Watu wanafikiri kwamba ukipelekwa huku unasema ndio, ukipelekwa huku ndio, ndio hofu ya Mungu. Hapana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hofu ya Mungu mimi nimezungumzia kwa namna nyingine, lakini sijashana sana na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hofu ya Mungu nimesema ni nidhamu ya hali ya juu sana ya maagizo ya Mungu. Nidhamu ya hali ya juu sana ya maagizo ya Mungu ndio hofu ya Mungu. Maagizo hayo ndani ya moyo wa mtu yananena hivyo, yanaamini hivyo. Maagizo hayo hayahitaji usimamizi wa nje kama mchungaji au mzee wa kanisa au Wakristo wengine. Bwana asifiwe sana. Nidhamu ya hali ya juu sana ya maagizo ya Mungu. Nidhamu hiyo mpendwa haihitaji usimamizi wa nje, haihitaji usimamiwe na askofu, haihitaji usimamiwe na mchungaji, iko ndani yako, inasema hivyo. Hiki hapana kwa Bwana, nitakosana na Mungu, hiki sio cha kiroho, waliookoka hawafanyi hivi. Hiyo ndio hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Mtu mwenye hofu ya Mungu mpendwa, ana upendo wa Mungu ndani ya moyo wake. Ni mtu wa kusamehe, ni mtu wa kuachilia. Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye hata ukimkanyaga atakwambia umenikanyaga, utakwambia samahani, atakwambia ameisha. Bwana asifiwe sana. Asiye na hofu ya Mungu anashikilia vitu vya mwaka jana, anavikumbuka. Huyo hana hofu ya Mungu. Maagizo ya Mungu hayapo ndani ya moyo wake. Asiye na hofu ya Mungu ana kiburi. Bwana asifiwe. Roho ya kiburi ni roho ya kuzimu kanisa. Roho ya kiburi ni roho ya mpinga Kristo. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimeokoka, Bwana ameniweka huru, niko huru kweli kweli. Huu uhuru tumeambiwa na mchungaji Mwakibete una mipaka. Bwana asifiwe. Huu uhuru mpendwa una mipaka. Bwana asifiwe. Bwana amekuweka huru, uko huru kweli kweli, mbali na magonjwa, mbali na dhambi, mbali na migandamizo yote ya shetani. Wewe uko huru kweli kweli, lakini huu uhuru ndani ya Bwana una mipaka. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye hofu ya Mungu akisikia neno la Mungu anatetemeka, anasema ndiyo Bwana, sema Bwana nasikia, Mungu anaongea na mimi, na kushukuru Mungu wangu. Lakini kanisa la siku za mwisho hatuna hofu ya Mungu. Neno likija unasema hilo ni la fulani, hilo ni la fulani, hilo ni la fulani. Nataka nikwambie maneno yote yaliyoongewa asubuhi juu ya madhabahu hii yanakuhusu wewe ulioko. Pigie, pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Hofu ya Mungu mpendwa inamfanya mtu ajishushe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amtangulize mwenzake, ajione hafai, mwingine ndio anafaa. Bwana asifiwe. Asiyekuwa hofu na hofu na asiyekuwa na hofu ya Mungu anapenda kujionyesha. Mimi ndio niko hapa. Nilikuwa na dokta Gertrude Rwakatare miaka 38 nilikuwa naye. Tuliambiwa na askofu juzi hapa, tunataka kazi, tunataka kazi, tunataka kazi. Bwana asifiwe. Hatutaki hadithi. Mi tangia kanisa ilikuwa kule shuleni kule primary school nilikuwa na mama, mama akianzisha shule nilikuwa naye. Halafu wewe una kitu gani? Bwana asifiwe. Leo wewe una nini? Dokta amelala na CV nzito, wewe una nini? Usijihesabie haki kwa jina la Yesu. Usijihesabie haki kwa jina la Yesu. Kaa kwa hofu ya Mungu. Bwana asifiwe. Kaa kwa unyenyekevu, kaa kwa utulivu. Mwakibete amezungumza akasema makundi. Oh, kuna Wabena. Oh, kuna Wasegeju. Oh, kuna Wasambaa. Oh, kuna wanini? Ndani ya mwili wa Kristo mtaubomoa mwili wa Kristo kwa mikono yenu mwenyewe. Lakini mama aliacha kazi ikiwa imesimama, alipaka watu mafuta, aliwatabiria watu, alifanya kila ambacho Mungu alimwambia kufanya. Kazi ni kwako wewe. Kwa kukosa hofu ya Mungu tu, kila kitu kikaonekana kimbelembele. Ni mimi. Wapendwa, wakati wa Mungu ukifika, hautapambana wewe, hautapambana wewe. Kuna mpambanaji wako, Yesu Kristo mwana wa Mungu atasimama. Mama alikuwa anasema atasimama ngi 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 ngi. Bwana asifiwe. Pigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Akasema mchungaji Mwakibete, jamani, huyu anasema mimi ni wa Apollo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa nani. Watu wa Mungu, Biblia imeonya, ukimuona mtu mwovu anatenda uovu, wewe usimwambie, atakufa kwenye uovu wake, lakini damu yake itadaiwa mikononi mwako. Bwana asifiwe. Wakati wa kupakana pakana mafuta umekwisha. Wakati wa kubembeleza na bembelezana umekwisha. Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu, wapendwa. Ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwakibete amesema mtumishi wa Mungu hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ukiwagusa tu pa, naenda kwa mama, naenda kwa mama, naenda kwa mama. Bwana asifiwe. Tukaamba mama amepumzika, unaenda kwa nani? Bwana asifiwe. Kanisa lazima watu wakomae kiroho. Bwana asifiwe. Tunaimba pambia moja hapa, tunacheza mama hapa. Tunakwenda mbinguni tu, tunakwenda mbinguni tu. Wamama wanachezaga hapa kweli. Mbingu sio ya hivyo. Mbingu inaenda watu wenye hofu ya Mungu, watu wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Mbinguni mpendwa sio Chalinze. Mbinguni sio Dubai. Mbinguni sio Marekani. Mbingu imemgharimu mwana wa Adamu. Maisha ya mtu yaligongomelewa msalabani. Bwana asifiwe. Akapata maumivu, akalia, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Akanipata mimi, akakupata wewe. Acha kuchezea wokovu. Acha kuchezea wokovu mpendwa. Tuko nyakati za mwisho, wana wa Mungu. Tuko nyakati za mwisho, watu wa Mungu. Acha kuchezea wokovu. Umejichafua imetosha. Umewachafua watu imetosha. Umewavuruga watu imetosha. Kaa utulie, ufundishwe neno la Mungu, ufundishike. Bwana asifiwe. Mwenye roho ya kiburi ambaye hana hofu ya Mungu hafundishiki. Bwana asifiwe.
Zinakuja semina, miaka yote tuna semina hapa. Tumekulia hapa hapa, Bwana asifiwe. Tumekulia hapa hapa. Semina zinakuja, watumishi hawa wanakuja, huyu katoka Nairobi, sijui Marekani, wenzao wanaandika notes. Wanafika nyumbani wanasoma, wanasoma, wanapiga magoti. Anasema Roho Mtakatifu wa Bwana nisaidie, nipake mafuta niwezeshe. Roho wa Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Halafu ibada ya leo ilikuwa imepoa poa. Alihubiri kama kawaida yake Mama Mgetha. Si unajua mambo yake tena. Kukemea kemea tu, utabaki hapo hapo. Kalaga baho. Wana wa Mungu akisikia ujumbe kutoka kwa Bwana wanaudaka. Anasema asante Bwana, asante maana umeniona, asante kusema na maisha yangu, ninageuka, ninarudi. Bwana asifiwe sana. Mungu alimghadhibikia Mfalme Suleimani kwa sababu aligeuka moyo. Bwana asifiwe sana. Kinachogeuka mpendwa ni moyo. Tutakujua wewe umevaa batiki yako, umevaa kitenge chako, umevaa gauni yako nzuri kama hii, tutakujua wewe huko moyoni kwa yale unayoyasema. Bwana asifiwe. Hatukuoni unaposema Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Tumeambiwa kazi, tunataka tuone kazi. Meokoka mwaka 1923, ndipo nilipompokea Bwana pale Tabora. Tunataka kazi. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Maboya, Bwana akubariki sana. Tunaona wewe umefanya kazi na bado unafanya kazi. Tunaona matunda ya Kristo ndani yako. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Tunataka kazi. Nilikuwa naimba sana wakati ule kanisa limegeukia kule hivi hivi pale. Basi nilikuwa naimba, naongoza praise, we watu nakwambia nikiimba uwepo unashuka. Leo kiimba kinatokea nini? Hofu ya Mungu imetoka ndani yako. Rudi, angalia ni wapi ulipoangukia. Usijihesabie haki, mtu wa Mungu. Kuna mahali umekosea, kuna mahali umeanguka. Rudi hapo, ni wapi? Bwana asifiwe. Huyu binti huyu unayemwona anaimba pale, huyu alikuja hapa kanisani, ilikuwa siku ya Ijumaa hivi, nikampokea huyu. Alikuwa na pepo 8, nikamwongoza sala ya toba. Sasa hivi unamwona anaimba, amefunguliwa, ana hofu ya Mungu. Ukikuwa na hofu ya Mungu mpendwa, kuna mafuta yanaachiwa juu yako, kuna vitu vinaachiliwa mpendwa. Ukiona wapakwa mafuta wa Bwana wanasema maneno ya Mungu hapa kwa ujasiri na kwa nguvu, kuna mafuta kutoka juu yameachiliwa. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha kiungu kimeachiliwa. Hicho kitu mpendwa kikiachiliwa, lazima ukichochee. Bwana asifiwe. Lazima ukichochee. Lazima ufanye mazoezi. Bwana asifiwe. Ufanye mazoezi ya vitu vya kiroho. Umetembea mwilini imetosha. Tunamwona mtumishi wa Mungu Danieli wakati wanatupwa kwenye moto ule wa kaa ambao ulikuwa umeongezwa makali mara 7, Danieli akaazimia moyoni mwake akasema, sitamwabudu Mungu mwingine, sitaisujudia ile sanamu. Ni watu wachache sana nyakati za mwisho wenye ujasiri kama wa Danieli. Bwana asifiwe sana.